No, dada. Dada.
William, William.
Dada. Hapana, no.
William, William.
Dada. No, dada.
William, William.
Dada. Dada.
Kwanza ndugu zangu, poleni sana na msiba. Sijui niongelee aina gani kuhusiana na kifo. Kifo ni dharura. Kifo ni kitu cha kushangaza sana. Hani baada ya hii miezi mitatu tu hapa tumeshampoteza baba, mama pamoja na dada. Ese, sijui ni kifo ni kitu gani kabisa. Hani kinakuja kwa ghafla tu. Poleni sana ndugu zangu. Ila tutazidi kujadiliana hivyo hivyo, siwezi nikawaacha. Haijalishi atatokea mangapi, nitazidi kukabiliana na nyie hivyo hivyo.
Yaani kifo ni dharura. Mama akija safarini atapata mawazo sana akisikia habari hizi.
Unajua sisi sio rafiki tu, bali sisi tayari hapa ni ndugu, na nitazidi kubebana na nyinyi hivyo bega kwa bega, siwezi nikawatupa. Ila ndugu yangu, jitahidi hata na wewe pia uwe nafanya hata angalau hata ya kakazi kidogo. Ukizidi kukaa hivyo utaumwa.
Jamani, kuni za bei, kuni za bei zinapita, kuni za bei. Jamani, kuni za bei, kuni za bei zinapita. Kuni za bei, kuni za bei, kuni za bei. Kuni nzuri kabisa ambazo hata kukiwa baridi zinawaka mama, zinawaka. Kuni nzuri ambazo zimepakwa mafuta, kuni nzuri zinapita.
Kila niamkapo afadhali ya jana. Chozi langu imegeuka bahari ya maisha kuwa magumu. Sauti ingekuwa na kiwango chake, ya kwangu ingekuwa imeshaisha na kupaza mtaani kutafuta wateja wa biashara vyangu. Tunaishi kijijini kwa shida, lakini hakuna upendo kabisa. Si lazima kuvumilia maisha, lakini imebidi. Japokuwa maisha ni magumu, lakini najikaza kiume.
Habari sasa dada.
Salama.
Nikuuliza kama unanunua kuni.
Ah, siuzi kuni, sina hela.
Haya, asante, mchana mwema.
Mpaka sasa naona kuuza kuni au mkaa ni kipaji changu na kuchoka ni kawaida yangu. Muda mwingine natamani kuwa mwizi, lakini sipati nafasi ya kufanya dhambi. He Mungu wangu, ninalia kila siku. Ni nani wa kupakusa chozi langu? Msaada utoke wapi wa kuyasevu maisha yangu?
Muda mwingine natamani kufa, lakini si rahisi kujiachia kwenye maporomoko ingali nimefungwa kamba.
Huyu kaka leo tena kaemea. Yaani mambo si mabaya kwa kweli. Inaonekana hajafunzwa yule kaka huyu. Utaniona.
Moses, mbona unaboa? Umesema kwamba siku hizi hapo unaachia kibao, lakini imeshapita miezi mitatu hujachia kibao. Umelala ndugu yangu. Unataka uwe kama Alikiba na wewe unatoa wimbo baada ya nani ya mwaka.
Hamna rafiki yangu, hela ndio inasumbua.
Ah, ndugu yangu sio pesa. Wewe unaweza kukosa pesa wewe.
Hela zinasumbua.
Achia vibao fasta fasta kama brother P-Boy pale anachia baada.
Ngoja kwanza. Mimi naonaga huyu jamaa ana tabia za kama Bigi. Nywele za Bigi zinamsumbuaga huyu.
Hamna rafiki yangu, hela zinasumbua.
Nywele za Bigi waga zinakusumbua sana.
Watu wa Marekani wanasumbua sana.
Alafu Moses unaboa sana. Si umeshazi muda sio mrefu utasikia Moses kazimika.
Sikia, afu kabisa anaongea kama kasta. Eti sijui pia. Anaongea kama star.
Wenzako wanaachia baada ya mwezi.
Hamna, hela zinasumbua, unajua mwenyewe.
Striker ikifika baada ya mwezi anaachia kibao, lakini wewe unataka hadi ufunge hata mwaka. Muziki wako unaelekea kufunga mwaka sasa.
Anaanza kudanganya. Anaanza kudanganya.
Anaanza kudanganya.
No, kesho ndo anaanza kudanganya, ndo kawaida yake.
Tutapandisha kesho.
Yaani Moses.
Hela zinasumbua.
Sasa unakuwa unakawiza kawiza bwana.
Shabani. Ni aje?
Karibu tukae.
Nimeenea hapa vipi?
Hii hapo safi.
Tayari hivi nimeenea. Inakuwaje?
Safi.
Unajua nakutafuta sana. Kwa nimekuja nafuatia ule mzigo.
Oh, ndio ulikuwa unafuatia ule mzigo eh?
Wiki mbili tu umeshasahau sasa hivi. Sasa ni hivi. Mama amenituma amesema hivi, niende nyumbani na hela zake. Kwa hiyo nipe hela niondoke zangu.
Hey! Shabani. Haki ya Mungu sikutegemea kama unaweza kuwa na tabia mbaya kama hiyo. Hivi ungekuja hapa na kumtoa ndugu yako pembeni, haungemwambia vizuri au angekusikiliza? Lakini mpaka uje mzalilishe mbele yetu sisi hapa. Sikutegemea kama unaweza kuwa na tabia mbaya kama hiyo. Fanya hivi. Hizo hela utazifuata nyumbani, pale nyumbani kwetu, baadaye uje uchukue hizo pesa zako. Sawa? Utazifuatia baadaye nyumbani.
So umesema nije kwako? Pesa zangu kesho nizipate. Zikilala kesho 1000 naongezeka. Poa.
Hata 10,000, hata ifike 10,000 mimi nitazilipa, ndio hivyo. Ila tabia yako sijaifurahiwa nayo, sawa?
Nimeshasema.
Kweli wewe umemuita kweli mpaka saa hizi hajaja.
Na mimi nashangaa rafiki yangu. Mimi nimemuita lakini mpaka saa hizi hajaja.
Una salio kwenye simu yako?
Sina salio.
Lakini kweli ataweza kazi kweli?
Ah, ndugu ndo wazuri kutumikisha. Yaani kutumikisha ndugu, yawezekana kazi inaenda mbele. Karibu, karibu.
Sasa hizi.
Salama.
Salama, karibu.
Mmeniita.
Ndio tumekuita tusaidie kazi.
Kazi? Kazi gani?
Baba, tunakuita hapo tusaidie baba.
Hapa tumekuita tufanyie kazi, tutakupa hela.
Nipo tayari kufanya kazi yoyote ile kwa ajili ya pesa. Kazi yoyote ile mimi nafanya.
Mwambie mpe kazi yenyewe.
Ah, si tumekuita hapa ututumikie kazi kwa ule ndugu yako ambao anaishi mtaa wa pili hapo kwa nani hapo?
Mtaa wa pili hapa. Si William.
Ah, huyo huyo William. Nataka uende kwake ukatuchukulie uzi wa nguo.
Nini?
Bana, hujasikia?
Kwani haunielewi? Nakwambia ukanichukulie uzi wa nguo.
Nafanyaje sasa?
We maliza kazi, pesa utapata.
Ai. Wilson. Wilson. Toka ameshaenda shuleni. Hey. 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 Aya. Nini?
Rogers. Stay kwanza, njoo wai.
William.
Wai kwanza, wai.
Kuna nini?
Ni Rogers, nimeamka asubuhi hapa ndo natoka sasa hivi nataka niende chooni, nashangaa tu hapa hivi mguu ukapiga pap.
Umeanguka?
Yaani kama
Yaani ulijikwaa?
sijajikwaa nini, kama nasikia kama mguu na baridi fulani, afu kama nikisamisha mguu kama Rogers.
Fanya.
Ngoja
Sema tu.
Yaani mimi inashangaa sana. Nimeamka asubuhi nikiwa mzima kabisa mimi. Nafika tu hapa natembea nakuja kufika hapa hivi nashangaa mguu mara tik. Sasa huu mguu uko baridi sana, alafu nikisimama ni kama nimekanyaga mfupa kutoka huku mpaka kule. Nikikanyaga hivi naona kama vile najiumiza sana.
Yaani hata nikigusa hivi nauma.
Ngoje kwanza nikwambie, yani hapa nasikia maumivu sio kwa kawaida sana. Nashindwa kuelewa nini ambacho kinatokea. Nilikuwa naenda chooni hapa.
Hey. Yaani haya matatizo hayaishi kabisa. Yaani hata nikigusa hivi nauma.
Acha, inauma sana.
Sasa inakuwaje kitu kama hichi katokea?
Yaani mimi nimeshangaa tu, nimetoka asubuhi nimeamka niko mzima kabisa. Nimetembea hapa nataka nielekee chooni, kufika hapa nikasikia kama mguu kama umepigwa kitu fulani hivi, kama nimeingiwa na mwiba wa ghafla. Alafu sasa nasikia mguu uko baridi.
Yaani ya ghafla tu. Haya matatizo hayaishi kabisa. Hey. Basi nisubiri hapa nenda kuchukulia dawa, sawa? Twende nikupigie kwanza, sawa? Simama. Unajua rafiki yangu, haya yote ni mambo ya kuvumilia kwa sababu haya ni mambo ya kiduni. Na mambo ya kiduni yaachie kiduni. Binadamu siku hizi ni wabaya sana. Asikuone unakapita na kamfuko kamnani kamchele pale au kamfuko ka dagaa na akafurahiwa. Kwa hiyo yote ni kumwachia Mungu, kwa maana haya yote ni mambo ya kiduni. Mambo ya kiduni yaachie kiduni.
Rogers, kweli haya mambo ni mambo ya kiduni. Natoka siku ile Medi aondoke, hajatukumbuka kabisa. Msimu ulivyopita ule wa kwanza wa wale wasomi waliofanikiwa, toka waondoke mpaka hivi hajatukumbuka. Ipo siku na mimi nitafika kule tu, asifikiri ni mwenyewe.
Wilson! Wilson! Leta maji kwenye beseni hapo.
Wako utopona hapa. Sidhani kama utakubali kwenda. Ndio maana mimi sina raha kabisa. Yaani sidhani kama utakubali wewe uende kule.
Itabidi nifanye mazoezi sana tu.
Mazoezi ndio yanatakiwa sasa.
Taratibu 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 taratibu.
Shida tu tujue kwamba hili tatizo limetokana na nini. Ndio shida tu iliyopo hapa. Kwa hiyo bwana, inabidi tufanye mpango, tuzidi kufanyia utafiti huu mguu wako ili upone, uende zako Ulaya. No. Watu wengi wako wanaenda huko kwenda kusahau watu. No. Lakini bahati nzuri una familia huko wewe, afu Kiingereza kenyewe ulisoma vizuri, kwa hiyo umemaliza na umetoka kwenye haya mambo ya kwenda Ulaya. Ila binadamu ni wabaya sana, wameamua kufanyia hivi ili usiende. Na mimi nitafanya juu chini huu mguu upone.
Unajua nafurahi sana kupata rafiki kama wewe unayenijali na uko tayari kuona mimi nahangaika na wewe upo. Nashukuru sana bwana. Mungu akusaidie. Japokuwa nilifeli interview, lakini nitakapokwenda huko siwezi kuwasahau. Utabaki na mdogo wangu, ukae naye, uishi naye. Natumai utaishi naye kwa amani sana.
Shabani ni binamu feki. Yaani Shabani anachekesha kweli Shabani. Unakuta anakuja hapa baada ya wiki, mwezi ndo anafika hapa. Yaani kuhusiana na taarifa ya mguu afahamu, taarifa ya wewe kuelekea huko nani Ulaya afahamu. Na akipata taarifa sasa ndo undugu unazidi, ndo utakuolea sasa. Yaani ndugu yenu anapenda hela huyo.
Vipi kijana? Salama? Vichaa wengine waga wananifurahisha kabisa. Yaani mko tofauti kama miti yani. Miti ilivyokuwa tofauti ndio gisi vichaa nenyewe mna style zenu tofauti tofauti. Kama hauna cha kuniambia, nipishe basi niondoke maana nipo kwenye mazoezi.
Mie njo Fayaja. Chwanga kaka. Mjuka.
Ya mzuka mzuka.
Ah, mie siwezi kujuia. Siwezi kujuia. Utapita tu, siwezi kujuia. Siwezi kujuia we.
Wewe. Wewe, Fayaja. Fayaja.
Rogers, Niseme miwani, sioni miwani.
Kuna nini? Unajua ndugu yangu, nimeshakwambia bwana, nimeshakwambia usifanyie mazoezi mbali. Eh? Mbona pale pale nyumbani panatosha pale? Shida fanyaje? Usingefanyia mazoezi pale pale nyumbani tu mambo yangeenda sawa.
Shida fayaja hii.
Twende basi.
Unajua nini?
Naona unafanya mazoezi.
Unajua nini? Hata vichaa wanastahili kwenda kanisani.
Twende bwana, tuharakishe. Unajua bwana ujala.
Wilson.
Naam.
Nafanya mazoezi kidogo kwanza.
Fanya mazoezi tu.
Fanya mazoezi. Japokuwa Rogers aliniambia kwamba nisifanye mazoezi kwanza leo. Lakini la, siwezi kuvumilia bwana.
Lakini wewe makini.
Tafanya hivyo hivyo kesho ndo safari.
Twende kwenye safari ili tuanze kula kipunga.
Alafu nikiwa niko kama hivi nilivyo zikawa vibaya zaidi. Dogo, fanikiwa hivi nikipiga hapa mimi na mguu kwa heri.
Dogo.
Jinga nini wewe?
Kaka. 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 William. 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 Kaka. Kaka. William.